Moja ya kituo kilichoendesha mikutano hiyo katika jimbo la Nyanda za Juu Kusini ni pamoja na mtaa wa Kyela, ambapo jamii ya Wanakyela na wageni waliohudhuria imekiri kubarikiwa sana na mafundisho ya afya, kaya na familia pamoja na neno la Mungu.
Mimi ni muumini wa Kanisa Katoliki na kinachonivutia kuhudhuria kwenye makongamano, makambi, mafundisho yao hasa ya afya, malezi na familia pia huwa navutika na najifunza vitu vingi sana. Ndio matumaini yangu, naendelea, kuna maamuzi nataka nifanye, lakini bado naendelea kumwomba Mungu.
Nimefurahi kuja kuhudhuria mkutano mkuu ambao wa hapa kuhudhuria hapa nikae kusikiza neno. Nimebarikiwa sana nipate mafundisho ya afya, mafundisho ya walezi wa watoto, namna kulea watoto, ambayo hiyo mikutano kama hii ni vema kwa kweli iwe inaendelea kila baada ya mwaka hata mara mbili iwe inatokea patikana. Ninatarajia kwa kulifanya baada ya kupokea neno mahali hapa, nitarajia namna mageuzi makubwa ambayo nitakwenda na watoto wangu wamjue Mungu zaidi. Naona wamjue kimbiku zaidi, niende kulea namna kimaadili inavyotakiwa.
Najifunza mambo mengi, najifunza jinsi malezi ya watoto, kulea watoto, mambo mengi tunajifunza. Wateja wameongezeka, maana watu watakuja, watatamani chakula, watatamani samaki, watatamani nyanya kwenda kupika. Wateja wameongezeka ndio. Sio kwanza peke yangu tunasikiliza wengi na vijana pia wanasikiliza. Kwa hiyo watu wanaelimika kupitia neno. Kwanza hasa kwa malezi kwa watoto, nasaidia watu wengi, afya ya akili, lishe, tunajifunza mambo mengi.
Miongoni mwa waliorejea nyumbani na kupata fursa ya kutoa mafundisho wameeleza jinsi jamii inavyokabiliwa na changamoto nyingi na kuainisha sababu zinazofanya wafundishe masomo hayo.
Kwa kweli mikutano hii ni mizuri sana, imeamsha sana jamii, kwa sababu mafundisho ya kanisa la Waadventista wa Sabato ni mafundisho ambayo kwa kweli yamejengwa murwa sana katika Biblia na watu wengi hawayafahamu. Kwa hiyo wanaposikia namna kanisa linavyowafundisha, namna tunavyowafundisha, watu wengi sana wamekuwa wakivutiwa na mafundisho.
Swala la kaya na familia ni swala gumu kidogo kwa sasa hivi, kwa ndoa za sasa hivi. Kumekuwa na kilio sana katika ndoa nyingi, unakuta baba na mama hawaelewani, kumekuwa na magomvi ya hapa na pale, kumekuwa na ndoa nyingi zinavunjika. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto mbalimbali katika familia, na tumeona kwamba hizi changamoto zinaweza zikamsababishia mtu hata akaukosa ufalme wa mbinguni. Ndio maana kanisa limeona kwamba upo umuhimu wa kulifundisha hili swala la kaya na familia.
Katika huduma tunayoifanya kama Kanisa la Adventista wa Sabato, sehemu tunayohusika nayo mojawapo ni swala la afya. Afya kama tunavyojua ni muhimu, na tunapozungumzia afya ni kimwili, kiakili pamoja na kiroho. Na kwa sababu tupo katika huduma ya kiroho, haya mambo mengine yanapokuwa sawa yatawezesha hata mtu iwe rahisi kulipokea neno. Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba tutakapomsaidia mtu katika swala la afya, itakuwa rahisi kwake kutusikiliza na kuelewa kile ambacho tunatoa kama mambo ya kiroho.
Hata hivyo, mchungaji wa mtaa wa Kyela pamoja na viongozi wengine nao wameeleza jinsi mpango huo wa mikutano ya kurejea nyumbani ulivyoleta baraka na jinsi watu walivyopokea kwa mwitikio mkubwa.
Mpango ambao kanisa limeanzisha kwa ajili ya wazawa ambao wametoka katika maeneo haya ambayo tunapofanyia mikutano haya, na lengo kubwa ni kujihusisha katika utume watu kutoka huko waliko kurudi majumbani kwao, makanisani kwao, kwa ajili ya kuendesha mahubiri haya yanayojulikana Rudi Nyumbani. Na tunamshukuru Mungu katika mtaa huu wa Kyela, miongoni mwa wahubiri ambao wamekuwa mbaraka, wengi wamerudi nyumbani kwa ajili ya mahubiri hayo. Na tunamshukuru Mungu amejitukuza katika mikutano hii ya kurejea nyumbani. Sababu kuna vipindi vya asubuhi, vipindi vya mchana na vipindi vya jioni. Na katika mikutano hii tumeona mahudhurio yamezidi kuongezeka sana katika vile vipindi vya usiku ambavyo vilikuwa vinaendeshwa na mgeni rasmi ambaye ametoka nchi ya Zambia.
Jambo hili lilipoletwa la mpango wa homecoming au kurejea nyumbani, sisi tulipokea kwa moyo wote na tukaanza mipango, tukaanza kushirikisha wazao wa eneo hili Lakini pia na kujipanga kwa ajili ya mahubiri haya.
Mikutano ya kurejea nyumbani imehitimishwa katika maeneo mengi yanayounda jimbo la Nyanda za Juu Kusini, huku mitaa na makanisa mengine yakiendelea na mikutano hiyo. Na katika kituo cha mtaa wa Kyela watu zaidi ya 30 walibatizwa na kumkiri Bwana. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.